Unaoona mbele yako hapa ni mti aina ya mvunge. Mti huu una sifa ya kuwa na matunda makubwa ambayo yanakuwa yameshuka chini kama unavyoyaona hapo. Yanafanana fanana kidogo na ubuyu, lakini sio ubuyu, ni matunda yanayotokana na mmea huu aina ya mvunge. Na mmea huu unastawi maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kama umesafiri, bila shaka njiani utakuwa umewahi kuuona mmea huu hapa, lakini pia hata mapolini, kama ushai enda mapolini maeneo mbalimbali, mmea huu huwa unastawi na ni mmea ambao takribani Watanzania wengi wameshawahi kuuona. Basi kama hujai kuuona, leo ndio nakusanua. Mmea huu unaitwa mmea wa mvunge, na mmea huu ndio mmea ambao ni kiboko au suluhisho kabisa la wanaume wenye tatizo la uume mdogo au kibamia kama ambavyo inafahamika mjini. So kama unasumbuliwa na tatizo la kibamia na una maumbile madogo kabisa, hayafai, wewe mwenyewe huyapendi muonekano huu hapo, na sio wewe tu, hata mwanamke wako ambaye unaye anakudharau kutokana na kwamba una maumbile madogo ya kiume, basi suluhisho ni hili hapa, linapatikana kwenye mmea huu wa mvunge. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua magome ya mmea huu wa mvunge, kisha unasaga. Ukishasaga unapata unga wa mvunge. Ukishapata unga huo unauchanganya na asali. I mean asali ambayo inakuwa ni original, achana na hizi asali ambazo zinauzwa madukani. Unachukua unga wako ule wa mvunge kisha unachanganya na asali original. Then utapata kimiminiko fulani kilaini. Kimiminiko hicho ukishakipata unaweza kukihifadhi katika kopo, then unakuwa unapakaa eneo la uume wako wakati kabla ya kwenda kulala. So kabla ya kwenda kulala unachukua ule mchanganyiko wa asali pamoja na unga wa mvunge, kisha unapakaa eneo ambako mashine yako ipo. Ukipakaa ndani ya siku 4 utaona matokeo, ambapo utaona mashine yako imeanza kuwa kubwa na inaanza kuridhisha. Na kama ulishai kutumia hata dawa za Kimasai ambazo dawa hizi zinaongeza pia nguvu za kiume, utaona wamechanganya mchanganyiko huu wa mmea wa mvunge pamoja na asali, asali original kabisa. Na ukichanganya mchanganyiko huu, dawa hii huwa ina asili ya kunatanata fulani hivi, kutokana na kwamba asali huwa inanata. So mchanganyiko huu ukiutumia kwa wale wanaume ambao wana maumbile madogo ya kiume huwa unasaidia sana. Na mmea huu kwa nini umesaidia mambo haya? Kama unavyoona, huwa una matunda ambayo matunda hayo yanakuwa yana umbile au nyuzi nyuzi fulani. Sasa tabia ya hizi nyuzi nyuzi, tuseme mekanizmu yake ndio huwa inafanyika kwenye uume wa mwanaume, ambapo ikumbukwe huwa unakuwa na mirija mirija. Sasa huwa inasaidia mirija ile kukua kwa kiwango kikubwa kadri ambavyo unapaka dawa hii na ile mishipa inakuwa mikubwa, na kukua kwa ile mishipa husaidia umbile la kiume, I mean mashine kukua, kuongezeka ukubwa na unene. So hii ni suluhisho kwa wanaume wote wenye vibamia. So kama mume wako ana kibamia au ndugu yako ana kibamia, mshauri atumie unga huu wa mvunge akichanganya na asali, na ndani ya siku 4 tu ataona matokeo na kupata mashine kubwa itakayomfanya aheshimike mbele ya demu wake au mbele ya mke wake. Asante.